Unaona lakini kinachoendelea kwa mitandaoni, kapo ya Haji Manara na Zaylissa.
Naona jamani mapenzi moto moto, mapenzi mbashara.
Hivi nikikwambia kitu gani unachokipenda kwenye kapo ya Zaylissa na Haji Manara kinachoendelea sasa hivi, kitu gani ambacho unapenda?
Yaani mimi nachokipenda kwanza, Zaylissa anajiamini. Watu wanatumia message nyingi sana, au sijui alikuwa na. Unajua kila mtu anachezea pati yake. Yeye pati yake kisha atakuja mwingine, atakuja na mwingine, mwingine. Kwa sasa hivi mwachie jamani ajiachie. Sio unanielewa? Unapopata chance hapo hapa kuitumia. Nafasi zenyewe ndogo hizi, unaweza kushangaa muda wa kazi umekwisha. Kwa mimi naona yuko vizuri sana, mwache ajiachie. Sema tu ndio hivyo. Unajua bwana kwenye mahusiano mambo mengi. Lakini mimi naona yuko sawa. Anamwacha yale bata jamani.
Watu wanasema kwamba Zaylissa pale kwa Haji Manara kama hana mapenzi ya kweli, yani kama kaenda kufuata maokoto hivi. Wewe kwa mtazamo wako unaona?
Mimi naona na mapenzi ya kweli, ana mapenzi wana vibao baoni usoni, useme hao ana mapenzi ya kweli. Watu wanazurura wote, wanatembea wote jamani. Utajua roho ya mtu iko vipi jamani waja. Ubana kwa mioyo tunaangalia tutasema jamani kweli moyo wa Lisa haumpendi Manara. Lakini watu wanakumbatiana, wanakwenda mbuga za wanyama, wanaenda kuangalia Simba, wanakwenda Zanzibar. Watu hao hata kama anavumilia pesa, hata kama ndio ule mtu umpendi, basi anajitahidi. Mimi mwenzako kama kitu sikipendi, sikipendi tu. Hata kiwe na mamilioni.
Yaani ngoja kwanza, wewe uweze kuwa na mwanaume ambaye unampenda kwa sababu ya pesa.
Yaani nijiforce. Babangu siwezi kwanza nakakili kanitoka kibao mwenye akauza kwa ndogomvi na mimi. Yaani mimi nakuwa na shetani. Yaani mtu simpende jilazimishe. Kiuliza ana hela sio kweli. Kwa sababu kama mtu simpende maana namuona kinyari mwili wake. Hadi kunigusa. Lakini yeye anampenda mpenzi wake jamani. Alikuwa mpende jamani, mngeona hata mimi. Unajua mtu sio mpenda hata ile miamko yenu ile ya kutoka kimahaba inakuwa kama kidogo mnakatana fulani hivi. Unajua nyuso inasema. Lakini yule kajiachia jamani nyie. Ho ho.
Kwa hiyo Zaylissa nani da Zai, unataka kuniambia wewe hauwezi kuwa na mwanaume kisa na pesa tu. Cha kwanza lazima umpende.
Siwezi. Yaani mimi kwanza siwezi.
Mbona watoto wa mjini, wadada mjini ndio wako hivyo sasa hivi wanachoangalia pesa?
Yaani nikwambia kitu kimoja, kila mtu na moyo wake. Kwa sababu mimi kama sikupendi inakuwaje mimi nakuwa na mimi sasa tuna enjoy vipi yani?
Si pesa zinaleta furaha.
Pesa kuna pesa gani? Pesa za kubadilisha ugali na samaki. Hivyo mwenye pesa watu wanajua wenye pesa au unafanyaje? Kakaangu asikwambie mtu. Mapenzi hata kama mtu unajikaza tu, lakini mwisho wa siku lazima itakutoka tu neno lote kali. Yaani mapenzi ya mtu ambaye umpendi iko siku tu amdumu hata miezi mingapi.
Sawa, kwa mtazamo wako wewe nikikuuliza hili swali, Zaylissa na Rushaina aliyekuwa mke wa Haji Manara, yupi pisikali ukiwaangalia wale watoto wawili, Rushaina na Zaylissa?
Sasa hapo ndugu yangu. Wajina na nani? Maana yule wajina yangu.
Zaylissa huyo na mwenyewe Zai Kijiwe Nongwa, Zaylissa na Rushaina.
Kwa mimi naona wote wako vizuri. Zaylissa mrefu, ana kishepu fulani. Rushaina naye, yani kiufupi bwana maana anajua kuchagua kwa kweli. Mimi naona wako vizuri.
Na umeona meseji za Rushaina kwa Haji Manara anazo tafuta DM?
Nimeona sikazitoa nani wajina. Kazitoa. Unajua mapenzi yalivyo, huwezi jua mtu wanavyoachana, sio mnaachana vipi tuseme. Lakini kiukubwa zaidi kwamba kuna zile mambo ya DM ile naomba 2000 3000 ile imo. Sasa mimi nachoshauri kama ni kweli anaomba, kama ni kweli anaomba aache tu, maana ile aibu. Unajua mwanaume kumuonesha mwanamke wake message za mwanamke wake alioachana naye ni aibu, haipendezi. Kwa hiyo aache tu kumDM.
Unahisi Rushaina kama kuna wivu fulani hivi anapata roho kama inamuuma hivi kumuona Zaylissa?
Kama katuma message, tushaziona message jamani pale. Labda na wivu, kwani sio na wivu wakati alikuwa mtu wake? Labda na wivu ndio maana katuma message za DM na tumeziona.
Wewe unahisi kitu ambacho anachoona wivu hasa ni nini? Yale maokoto Zaylissa anavyoenjoy sasa hivi au ile nafasi ambayo ameipata kwa Manara?
Naona wivu. Wivu.
Hata wewe Zai unaona wivu?
Naona wivu shughuli kama kula bata naenda wapi? Yani wivu unanijia, yani sio wivu kumchukia. Yani naona wivu, naona raha kwamba jamani. Zaylissa jamani anakula bata. Unajua Zaylissa anajua kula bata. Yani anajiachia ule mtoto, hana baya wala hagombwi. Kwanza Zaylissa ukimwangalia tu sura yake usi nakwambia mimi nataka bata. Kuna sura ukiziangalia sasa za shida tu. Yaani wewe umezitoa out siku moja siku mbili zikae miezi. Lakini mtoto ukimwangalia unatamani utumie pesa yako tu. Kwa hata akitokea Manara akamwacha kesho. Bwana kaila bata.
Zaylissa.
Sana.
Bwana,
Yani yale.
Kwa kumalizia, na nataka kujua chanzo cha nyinyi kugombana pale kwa Shishi Food ilikuwa ni nini? Na naona mlifika salama tu pale mkaanza kula chakula vizuri. Kilichokuja kuharibika mwishoni mkaanza kufanya tena vurugu ilikuwa ni nini?
Kwa shishi si unajua kule nani mbali. Kwa hiyo tukasemaje, tuchangeni nauli. Mmoja wetu akasema basi kama vipi? Nauli mnichangie. Sisi tukamchangia. Tupomchangia, yani macho yananiuma leo jamani. Tupomchangia nauli, kufika kule hataki kulipa. Sasa pale huwa mimi nikamwambia jamani tuvumilieni kasoro yetu. Tuende tukafanyaje? Tukainani, tukaimalize wapi? Nyumbani. Sasa wale huku sisi kwa tukishaanza katimbuli imeanza, yule mmoja akamkali ndio kaanza kutoka. Sasa yule mwingine alikuwa anaongea, yani yule ni kwa kupiga vichwa yule. Pale alinisikiza mimi tu. Anaruka kichwa kama mwanaume yule, nikamwambia ndugu yangu nisamee mimi, ndugu yangu hapa kwa sisi sio wageni. Yule alivyo kama simba huku mpana yule akikupiga kibao yule mwanamke mmoja anamjua.
Mwanaume wake
Anamjua mwanamke alipigwa kofi mpaka toka masikioni damu. Kwa pale alivyoanza mtiti mimi nikasema mama mkulia yule. Nikasema dada basi nisamee mimi wangu tutakulipa nauli yako.
Shilole akukasirika labda.
Aka alisema jamani nyamazeni tu ngojeni hapa leo na wageni wangu. Akipa ilibaki kidogo kama show hapa kwenye biashara hakuna nyuma kama uwanja hivi. Tukatuangana afu tutakuja kula.
Maana pale nyuma yake mabatini.
Polisi hapa ndo tungeshindwa. Lakini kungekuwa na uwanja, wateja waendelea kula, watu wanapigana kutoka pale na punga letu tunaondoka nyumbani. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuona kile kisini watu wamekula pale tena gomvi limeisha, tukuja kulimalizia stand huku. Sinza moli. Paka baba moja kwa anauza miwa akataka kutupiga na miwa ya kichwa. Baba yule kagombeza paka achoka sasa we mama we. Wewe mbona uelewi kikwambia kitu kupiga mua kichwa. Tukaa baba mua kichwa kila slice tu hapa. Patatimuka hapa baba alije defender.
Litaanza lingine. Hivi Dazai, ni watu wanasema watoto 2000 wana tabia za kitofauti sana. Wewe tabia gani ambazo uzipendi kabisa kwa watoto wa 2000?
Wanaenda vilesi vibaya. Yaani watoto 2000 kwanza wana huruma. Sijui wako wenzetu wa juu. Lakini si kwetu sie watoto wana huruma. Yaani mtu akinunua chips mayai kashamshukuru kasha kubali kwenda kwa mwanaume.
Chips mayai tu.
Chips mayai kuku kapelekwa vibichi vyenye chumvi hivi michanga inaingia puani, kapelekwa siku. Yaani unajua huku kwetu sisi wenzako mwanaume akicheza mchezo jina hili anajua mtoto yule mtoto anamchukua. Mtu anacheza jina moja 50,000 akitoa 5,000 zake. Si unanielewa? Yaani wanakuja kwa pupa kile mwisho wa siku wanarudi hapa. Sikufichi kakaangu. Si ndo kaza kwa papanado na kuwafukiza na madawa ya kufukiza.
Hizo panado baada ya kufanya nini?
Homa! Wanakuja na homa, watoto wanapunyuka mipunye kwenye masikio. Wewe ukiwauliza siku mbili tatu, mimi nimelogwa. Umelogwa na nani? Mtoto amekwenda puta we, tulia chini upate habari yako. Hey. Unajua sisi, mimi sikufichi. Sisi hatukatae mahusiano yapo. Na sasa hivi uzuri maisha yamebadilika. 2000 anamfuata wa 74 na sie 90 na ngapi tunafuata wa 90 na ngapi. Mambo yamechange. Si unanielewa? Kwa sasa wale wazee wanaokutana nao sasa wanatakiwa wapuruse. Wao upurusaji wao, mtu kashapelekwa sehemu kala vizuri, ka enjoy, kaenda Zanzibar, akija kumbwaga nywele zinamnyonyoka, hata kibanda hana, kigodoro cha kumfanyia jifunike hana, anarudi kwenye familia, familia kama unavyozijua za Uswahilini. Sisi tunapokuwa kula bata yako kwenye TV, alafu kesho na kesho kutwa unaturudia hapa umekongoloka, sisi tukupishe kitandani, maisha yako nasema kila siku. Kula bata, nunua godoro lako, kitanda chako, hata ukipata homa yako pa kujilalia upo.
Ushauri gani unawapa watoto 2000?
Mimi nachowapa tu jamani, wafanye na maisha. Yaani we kesho na kesho kutwa ikikupata gimbizi la homa, basi wewe rudi nyumbani kwako upumzike. So mnatoka mlikotoka huko mnakuja kugombana na wanafamilia. Nipishe mimi simpishi mtu. Mimi mwenyewe naye mdogo wangu asikii balaa.
Wa 2000.
Yuko Zanzibar huko namwambiaga we pwaga we. Ukija hapa na yale matatizo yako utafute pa kulala. Malumalu itakumaliza. Sipishi mie kitanda ukalala wewe. Nimemwambia mimi mdogo, anambia kweli daze, kaamba mimi nakwambia ndo ninavyokuambia. Yaani wewe unazurura kazi ya kupiga picha, mara uko na mzungu huyu, mara uko na Mwarabu huyu, mara uko nani huku. Kesho na kesho kutwa kitanda huna hata godoro zuri huna. Sisi tukupishe mgonjwa ulale, sio kweli. Mgonjwa atakula malumalu na malumalu inaponyonya mwili we. Wewe uchukui raundi. Hey.
Hivi yule cha wako alienda Dubai bado hajarudi?
Hajarudi ndugu yangu, changu anakula bata, changu kapendeza. Unajua naye kuongea raha eh. Mabosi aliposikia anakwambia anaishi kwa raha yule. Mpaka natamani na mimi niende nikafanya hizo kazi. Chawa akipiga picha na kuona watoto na kwamba wanamkumbatia. Chawa na enjoy. Chawa kanenepa huyu.
Umemisi lakini.
Nimemtoa amesema kwamba chao umependeza, kizazi chako ngoja nikuoneshe picha nga chawa ye. Kaambia unaona kulaga na kufikiriaga. Kuna watoto nyumbani kula bamia huko. Na imani mwaka si mwaka kesho ndo anarudi cha hata sielewi.
Alisema nendo miaka mingapi? Michael kama ulikuwa unalalamika ukasema mingi hiyo.
Miwili. Miwili ndugu yangu ndo mwaka wa pili ndo kwanza hata ana miezi mingapi? Kaondoka tu mwaka jana mwezi wa 3.
Anatuma maokoto lakini
Anatuma familia yake. Unajua mimi napenda kuongea kitu kimoja. Watu wanaokwenda nje za huko kufanya kazi, tunawaangusha sisi wanafamilia, matatizo hayaishi. Mtoto akituma hela jamani, kila siku anatuma. Mtu anatoka Uarabuni mashavu amempunyuka, kafinywa na Mwarabu makofi, anakuja kibanda hakuna watu amekula hela. Wanaangusha watu. Mkitumwa hela na watu waliokwenda mbali, mwajengee watoto majumba zao, mtu akirudi akute kijumba.
kumbe ndugu anakuwa anatumia hela ambazo watu kule wanatafuta, lakini huku ndugu wanazila.
Wengi wanakula hela ndugu. Ndugu akishapewa hela anakula wewe. Mtu anafikiria, mtu afikiri kumjengea mtu huruma. Ndio maana mimi nasema sikuwekele hela zako kwenye account, wakija watanunua nyumba. Mtu anatumaini naomba ninunulie kiwanja, ndugu hamu. Ninunulie nyumba hamu. Juzi hapa gomvi si paka mjomba akataka kuuliwa na huyu dada.
Kisa?
Mjomba atumie hela jenga nyumba hajajenga. Mjomba mtu katoka Uarabuni tumeenda kumpokea airport, tumekaa mziki hapa tumesherekea. Mjomba tunaenda Chanika akaanza kutuonesha viwanja, mara hichi sio hichi imesahau, mara hichi nikamwambia huyu muongo mjomba kala hela huyo. Mjomba kakimbizwa kwenye mipango kule Chanika mwisho. Mjomba anakaza kudanganya nyumba hii, nyumba hii hamna, nyumba hii hivi kweli nyumba ujenga usijue. Kwa hiyo wanaangusha wenzao. Wenzao wanateseka, kuna wanapiga mipasi mpaka viuno vinawauma. Mwingine anamakosha vyombo kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Mtu anavutumia lake jamani, wawe na uchungu. Lakini watu hawana uchungu.
Bwana, mimi na imani utakuwa umeenjoy sana kwa ambao tumeongea mimi na dada Zai kutokea Vingunguti, Uswahilini kwake kabisa, nyumbani kwake hapa, na mengi sana ameweza kufunguka ambayo yanaendelea huko Uswahilini. Kuna ndugu zetu ambao wanakuwa wanaenda nchi za nje kwenda kutafuta maisha. Lakini wanakuwa na mawasiliano na ndugu ambao wamebakia huko nyumbani na wanakuwa wanatuma maokoto sometime kwa ajili ya kufanya maendeleo, lakini ndugu wanakuwa wanatumia kitu kibaya au njia mbaya za kula zile pesa na kuto kufanya yale malengo au maendeleo ambao wanakuwa wamekubaliana na mtu ambaye yuko nchi za nje. So Dazai ametoa ushauri wake, inakuwa inawakata kiasi fulani watu ambao wanakuwa wanapambana nchi za nje. Mimi na imani utakuwa umeenjoy sana kwa story ambazo nimepiga na Dazai. Mambo mengi utakuwa umejifunza ambayo ulikuwa unajua Uswahilini. Mimi naitwa Twitch,